Wa mtu alafu
Mke wa mtu alafu ukataa.
Yaani ukiona wewe ni mke wa mtu halafu mwanaume anakuwa na guts za kukutamkia, maana huwa tunawataka tunawacha mpite mwende, da, amekaa vizuri yule, lakini ah.
Alafu unataka.
Sasa ukiona mwanaume anapata confidence ya kukufata na wewe ni mke wa mtu, tena sio mke wa mtu kwanza, yani mwanamke kwa kawaida kama ulivyo tu, huwa kuna kitu ambacho umekivaa kinachomuogopesha mwanaume, na ndio heshima ile.
Hallelujah. Amen.
Sasa anapovuka ule mpaka akasema ngoja nijaribu, amesha kushusha thamani kidogo. Ukikubali utashuka thamani tena kidogo.
Ah, Jesus.
Na vice versa is true. Akija kwako amepata hadi confidence ya kukufuata, kuna uso fulani wa mbuzi ukimwekea, hata alichokuja kusema asemi tena. Anabadilisha topic, anaongea kitu kingine. Lakini akikisema kuna jibu ambalo utakalompa litakalomfanya kesho aje tena, na kuna jibu ambalo unaweza ukampa asirudie tena.
Oh.
Naomba niweke vizuri, ukiona wewe ni mke wa mtu, ukiona wewe ni mke wa mtu, una pete yako kwenye kidole na mwanamume anathubutu kufungua mdomo kukutongoza, jiulize umekosea wapi.
Mimi nataka kuwatetea. Haya.
Usijisifie ukajifaharisha kwa kutongozwa sana. Unapotongozwa sana, maana yake wewe ni mbovu. Cha thamani sana akitongozwa ovyo.
Haleluya.
Lilian, maliza, nimemaliza mimi hivyo eh? Ukiona unatongozwa tongozwa, hata simu yako si mimi wananifuata DM, maana yake you are cheaper. Yaani ukishakuwa cheaper DM itajaa. Ukiwa expensive hata moja huioni. Hata ningekuwa Dr. Mwaka nitakuona, nitakutamani afu nitauchuna. Kama kweli you are very expensive. Ukiona tu sijui natakwa takwa, Lilian, mbaya hiyo.